Nimesafiri nimeenda kule ndani mahali inaitwa Tangulbei. Unapita hiyo njia kwenda unaenda njia ya kwenda, unaenda ni kama unaenda Baringo, I mean Marigat, lakini unawacha ya kwenda Marigat, unaenda straight kule kunaitwa Chemlingot, Nginyang, Chemlingot, hiyo njia ya kwenda Kapendo kwa Turkana. Tukapanda huko huko ndani kabisa, mbali sana. Nilikuwa nafanya na Telkom. Na hizi ushuhuda ikusaidie. Jamani, ukiwa unasikia tu vitu kama taarifa ya habari, hautabadilika, haitakusaidia. Sasa nikaingia kwa ofisi yetu ya Telecom, nikaona msichana pale amekaa kwa switchboard kule mstudi, amevaa Kiislamu na ni Uislamu. Sasa nikaangalia huyu binti amekaa kwa switchboard, niliko nyuma, nikaona utukufu wa Bwana huko juu ya huyu binti. Ah, a Muslim. Nikaanza kusumbuka. Ukiokoka vizuri, halo, ukiokoka vizuri kuna utukufu wa Bwana. Ninaliwaambia inaitwa booster. Nilisemea hapa booster. Ndio kwa lugha yenu ambayo mnaelewa vizuri. Si niliongea hivyo? Kuna booster. Sema booster. Inaandama mtu ambaye ameokoka. Sasa nikanyahana. Mimi na pesa up and down. Na huyu msichana ako kwa switchboard ameangalia, ajui, hana habari. Sasa God, how come I can notice your glory over this girl? Yani kimoyomoyo. Na tumeenda na watu wenzangu. Suri, ukiokoka vizuri hata wenzako wataokoka. Wokovu mzuri ni watu waone yale unaofanya nao wafurahie, waseme kama ni wokovu ya Mama Rose wacha nichukue. Lakini kuna wengine anasema kama ya fulani ika. Sasa nikapesa hapa down. Hao wenzangu hawajui. Lakini tulikuwa na mwingine alikuwa na kierere. Me, I was pacing up and down. How come utukufu wa Bwana uko juu ya huyu binti? And so na check it is real. Na check God. Sasa nauliza Mungu, na check. Nauliza Mungu, it is real. Mungu, what's happening here? Kwa sababu hiyo spirit ni antichrist. Islam is antichrist. Inapinga Ukristo sana. Naiti uchawi hata. Sasa wakati na pesa hapo na down, mmoja wetu alikuwa wa kiherehere sana. Akatokezea mbele. Mimi niko nyuma, yeye akatokezea mbele akakuja tu ka. Do you know Jesus? Akaamka, alikuwa anasema, akaamka akasema yes. Kitu ikafunguka ndani yangu. Mimi naye nikakuja kwa bidii. As who? As my personal savior. Aha, sasa mambo sasa. Bwana asifiwe. Nimegunduaje? There was the glory of God. Jameni, you have to walk with the glory of God. Bwana asifiwe sana. Hizi vitu zinatusumbua, hatujajiweka katika mtandao ambao Bwana, uwepo wa Bwana unaandamana pamoja na sisi. Si vyema nikuja hapa nikusisimue na ukose kufaidika. Niliona utukufu kwa huyu binti amevaa Kiislamu kabisa, nikaona utukufu wa Bwana juu yake. Kumbe, hebu sema kumbe.
Kumbe.
Kumbe nini?
Anamjua Yesu.
Kumbe nini?
Anamjua Yesu.
Amempokea. Amempokea. Ndugu mmoja alikuwa anahubiri Nakuru hapo nje la Njaa. Anaambia watu, je, mnajua Yesu? Yeah, kila mmoja. Mnajua Yesu? Yeah. Roho wa Bwana akaniambia, enda pole pole munong'onezee. Ndugu, usiulize kama wanajua Yesu, uliza kama wana Yesu. Uliza kama wamepokea Yesu. Oh, sasa. Je, mmepokea Yesu? Silence. Unaona tofauti? Are you see? You have to see. Kwa nini? What is the difference? Hata mapepo yanajua Yesu. Lakini nani amempokea? Wakanyamaza. So that thing still lingers in my mind.
Kuna utukufu unatembea na watu wa Mungu, wale ambao wameokoka, wale ambao hawajaharibu network yao, wale ambao wanahifadhi uokovu wao, wale ambao wanajali network ya mbinguni, wale ambao tulisomewa principles of the kingdom. Bwana asifiwe. Kuna watu wameokoka lakini hawana principle, hawatembei nazo, hatuoni matunda ya uokovu wao. Mimi nimekuwa ofisini, nimeokoka. Regional manager wetu ni Muoria, ni Muislamu na ni mrefu na ni mnono. Hapo sasa, sema hapo sasa. Anakuja na hiyo mambo yao, anasema nini? Na mimi nilikuwa junior officer, lakini sema lakini Bwana asifiwe. Nilijua tu Nakuru huyu ni regional manager, but if God has to come down, he will come to me. Mimi ndio namhudumia. Ana cheo cha dunia hii, nina cheo cha mbinguni, na ninakihifadhi sawa sawa na siringi nayo, lakini kinafanya kazi mchana na usiku.
Amen.
Ndio, si ndio?
Mm.
Yesu akasema Roho wa Bwana
Juu yangu.
ili nifanye nini? Sasa yale Yesu alifanya, jameni, miaka imepita 2000, alafu patikane katika hiyo bondage. Mbona haujireview vizuri? Mbona unaenda tu unapiga magoti, nisaidie Mungu, Mungu ni mkubwa. Why don't you change the gear? Gari ikipanda mlima huwa lazima ubadilishe gear ndio ifanye nini? Kwa nini usijaribu hiyo gia ingine?